Barabara kabisa mtazamaji, mbiu ya mgambo ikilia na jambo, aghalabu mimi Kamche Maliwaza tunalia, lakini hatuna machozi, tuna mambo. Karibu mtazamaji kwenye sehemu yetu ya mduara wa Maliwaza. Hapa huwa tunaangalia maswala mengi tu ya kijamii ambayo yanakukumba wewe mtazamaji, alafu tunajaribu kutoa hisia na maoni yetu mbalimbali. Usicheze mbali, baadaye baadaye ndani ya studio kwenye mbiu za siasa vile vile pia tutakuwa naye seneta mteule wa gatuzi la Tana River Mheshimiwa Danson Mungatana ambaye tayari yuko ndani ya studio tuzungumzie maswala mengi, lakini kwa sasa tuingie kwenye mduara wa Maliwaza. Nadhani mama na Kamche mmeniona nikisoma kifungu kimoja cha taarifa ya kijamii kwenye gazeti kuhusiana na mwanamke ambaye anauguza majeraha hospitalini kule maeneo ya Kayole baada ya mumewe kumchoma kutokana na maswala ya mapenzi. Hili ni moja. Nafikiri hata wiki haijaisha, Kamche na mama mtakumbuka kwamba kuna kile kisa ambacho kilitokea pale Utawala, yule jamaa ambaye alikuwa ametengana na mke wake ama na mpenzi wake, lakini walijaliwa mtoto mmoja. Sasa akawa anaomba kuja kumwona ule mtoto. Jumamosi yule aliyekuwa mpenzi wake akamwambia kidogo, mimi nimeshikika, wacha nije Jumapili. Mpenzi wake akaja vizuri na gari yake na mtoto wake. Jamaa kumbe pale ndani alikuwa na kisu na vile vile pia alikuwa na kigeleni cha petroli, akaweza kuitia moto ile gari. Maskini mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2 alipata majeraha na baadaye aliripotiwa kufariki hospitali, huku yule mama akijeruhiwa vibaya na jamaa huyu alijiua. Ala kuli hali, mtazamaji, yote tisa, tunataka tuangalie haya matukio ambayo yanasababisha haya yote haswa ni nini, na je, suluhu la kudumu ni nini? Chambilecho wakati mwingine Kadzo alikuwa akiuliza, kwani ni lazima ukiona hakuwezekani si utoke? Moja kwa moja, kwanza acha tuanze na sisi Young Turks, alafu tuingie kwa mama ambaye ndo mchanganuzi. Sisi watangazaji tu. Labda nikianza kwako na Kamche Menza ama Kasichana, labda matukio kama haya ni nini ambacho kinachangia mpaka mimi Mwamkondo mwanamume niipige mke wangu, nimchome, nimuue? Kwani hakuna avenue nyingine ambayo tunaweza solve mizozo yetu, Kamche?
Matatizo nakwambia, inkuwa kazi, inkuwa kazi. Manake sijui kama huwa mapenzi yankwisha pale, lakini mtu huwa hataki kukuacha, anainadi inadi awe lazima na wewe, na kama hatakuwa na wewe basi hautakuwa na mwingine. Yani mimi sijaelewa, lakini ni maudhi. Manake Mwamkondo umenukuu hapo ukasema kwamba kama kwa si lazima kama hampendani simuachane. Lakini swali hapo laibuka, manake sasa itakuwa nani hampendi nani? Kama ni mimi mke simpendi mume ni sawa, naweza kwenda. Kama ni mume hampendi mke sawa, yaweza kwenda, lakini nitajuaje mimi hanipendi? Pengine ndio hiyo siku ameniamulia, kama ulivyosema, aliitwa kwamba aende kwa sababu anataka kuona mtoto, hicho kisa, kisha baadaye akaenda akamchoma kisu akamfanya alivyomfanya. Sasa alikuwa atajuaje kama alikuwa hampendi? Na huyu kama mume ilikuwa hampendi, kwa nini asijiondoe? Sasa ona inatuweka katika hali ya kwamba sijui kama ni maadili ndio amepotea ama itakuwa sijui ni nini. Maana kama mimi mke naona sasa sina mapenzi tena kwako mume, nadhani nina uhuru wa kusema kwamba haya mapenzi ama hii ndoa nataka talaka, niondoke, nirudi kwetu ama nikatafute mwingine. Manake mimi naona hatuendani tena. Naona zile hisia nilizokuwa nazo hazipo tena, badala kwa tudanganyane, hata kama tuna watoto wawili watatu. Manake yaweza kuwa pengine mlioana tu kwa njia ambazo ilikuwa ile convenient kwa wakati huo, lakini ilikuwa hamkupangia kuoana pengine, lakini mkaoana, pengine alikuwa amepata ujauzito, mkaoana, kisha baada ya miaka 3 uona kama ambaye hamuendani, hakuna haja kuoana. Maanake ukiangalia visa vilivyofanyika, ni mwanamume wa miaka mingapi? Ilikuwa ni 34.
Yeah, no.
Unaona umri mdogo sana na wako na mtoto. Sasa inamaanisha pengine walioana wakiwa watoto, ama pengine walikuwa hawajaamua, ama pengine ndo wameona maisha yamebadilika. Sasa mimi siku zote huwa nasema kama ulivyomnukuu mwenzetu Kadzo, mimi pia nitasema kama hamuendani tena, usimuone wivu mwenzako, usimuone wivu mwanamke kusema kwamba nikimwacha atakwenda olewa, pengine nitakuja muona amenunuliwa jigari kubwa, ama nitakuja muona amenunuliwa nyumba mahali fulani. Usimuonee wivu kama hamuendani, hamuendani, kubali. Wanasema kama upendwi, kubali kwamba upendwi. Waona? Kwa hivyo mimi nadhani watu watakapokuja kukubali kwamba kama huyu hatuendani tena, ni vizuri mimi kumwambia tuachane. Maana hata wewe ukiniacha utakwenda pata mwingine. Na kama mimi ninapata mwingine, si kila mtu ako sawa, bora tuko salama. Maisha bana haya ni ya kupangiwa, hatujipangii sisi wenyewe. Maulana mwenyewe alituleta hapa duniani. Kwa hivyo iweje wewe waanza kunipangia kuniambia kwamba kama ukiniacha unaona nitakwenda kwa mwingine, ama kama waniondoa duniani wanipeleka hera mapema? Kwa hivyo mimi nadhani twafaa tu tukubali kama hatupendani tena, hatupendani. Huwezi lazimisha moyo. Mama.
Sijui huyu Kamche tumuite naibu gavana wa Kudzacha ama gavana wa Kudzacha, maana leo amezungumza mama.
Manake mimi huwa naudhika nayo Mwamkondo. Yaani unichukulie kisu unichome, ulikuwa wataka nini? Hivi ninakufa mimi upata nini wewe? Eh?
Wacha turudi kwa mama. Mama, wakati wa enzi zenu sisi tunasoma kutoka kwenu, lakini ilikuwa ni vigumu sana kusikia zamani eti bwana kampiga bibi ama bibi kampiga bwana. Tofauti iko wapi? Mbona siku hizi visa hivi vya ukatili ndani ya ndoa vimezidi sana?
Tofauti iko hapa, hamna subra. Kizazi cha sasa hakina subra, na kizazi cha sasa hakitaki kubeba majukumu, na kizazi cha sasa chaogopa shida, chaogopa. Ukipata shida una uwazi wa kumjuza mwenzako, mimi niko hivi, niko hivi. Kizazi cha sasa kinakuwa ni cha kuongopa. Wewe uko na mtoto wa kike, hutaki kujifungua moyo wako. Wewe mtoto wa kiume labda ulizaa nje, hutaki kumweleza mwenzako, maana hakija kujua tu katikati mshaoana ama mnakaa pamoja, shida huanzia hapo. Ndio lile penzi likaleta shida mpaka watu wakafika kuuana. Penzi lingine kizazi cha sasa hakielewi kabisa Mwamkondo, ni kwa sababu wewe hutaki kukaa chini mwelezane. Kama Kamche wangu pale akwambia pesa zangu ni zangu mwenyewe, ni zangu mwenyewe. Ni kweli ni zako, umezichokea, na za mume wako wewe wataka ujue. Hapo ndio uleta maneno, kwa sababu vile ukisema pesa zako ni zako na hutaki kumjuza mwenzako na mko naye pamoja, akija akiona una gari, kwa mfano umenunua gari na wewe ni mtoto wa kike, yeye hajanunua gari, atahisi tu kuwa mke wangu anatoka nje ya ndoa, anafanya vitimbi vitimbi vyake ndio akafikia mpaka kuwa na gari. Sasa unaona pale Mwamkondo uleta mzozo, lakini penzi dawa yake ni uwazi, penzi dawa yake ni ukweli. Na wewe ukiwa mume wako umetulia, umefungua roho yako yote, ukamwambia twende hivi, niko hivi, naye amwambie mke wake niko hivi, twende hivi, twende hivi. Mwamkondo si rahisi kuja kufikia hapo kuuana, na ikifika utaiona dalili, kwa sababu uwazi huko. Kwa nini leo kila leo twagombana na hatukua hivi? Utajua hapa pameharibika, labda mme wangu kashapata mwingine, kwa hivyo acha nijitoe mapema. Hakutakuwa na mambo hiyo ya kutoana roho wala ya vita wala ya nini. La tatu, kizazi cha sasa, yani ya pili, kizazi cha sasa hakitaki mume akiwa nacho asaidie dadake. Kizazi cha sasa hakitaki mume hasaidie mamake,
Hawa ni wanawake mama, sio?
au ni wanawake.
Lakini mama pia
Twaja kwa wanaume, ngoja Kamche, umetoa taarifa yako, wacha nimalize nayo unikosoe baadaye.
manake naona ushaanza kuingilia wanawake wewe.
Si wanawake, naenda kote kote, ungengoja nifike mwisho.
Niko hapa. Hai. Hai.
Kizazi cha sasa, ukiwa mtoto wa kike, kila leo ukiona mume wako yuwasaidia kwao, wewe hutaki, una kiburi. Jambo la kwanza, kabla hujachukua hatua, jaribu ujue hiyo familia vile ilivyo. Asaidiwa huyu dada kwa sababu hana, na nisipomsaidia kumstiri ataadhirika, na jamii hiyo itakuwa na sifa mbaya. Aya, twende kwa mama. Mama labda mume yuko ama hayuko, aweko asiwekwe, mama atakana asaidiwe. Kwa hivyo wewe mtoto wa kike ndio kuruka pale utake kujua huyu mama ataka kusaidiwa nini. Wewe ukiingilia, mume atakuwa kando, wewe ndio utakuwa umemsaidia, kwa sababu itaonekana mtoto wa kike ndiye mengi kwa familia kindani ndani, mpaka yeye ndio anahusika, anajua huyu mama hana, huyu dada hana. Lakini wewe ukimwachia mume wako atapitisha, labda wewe ukiwa mama utazuia. Aya, kwa mtoto wa kiume, mtoto wa kiume naye wa sasa, wale nyinyi muko mkiwa nazo hamtaki kusaidia kwa kina mke, kwa sababu kila leo akikwambia nina shida, ambia siwefe pia ufanya kazi, wewe pia si una kipato, wewe pia sinakupatia na kuachia pesa, mbona wewe budget usaidie kwenyu? Jambo la mwanaume ni kutoa hiyo, mbona wewe usaidii kwenyu? Utaona hata sasa wakifika wakati ya Christmas ama kwenda nyumbani, atamwambia mke wake twende kwetu.
Siku ya mke wake kwenda kwao, unaona mtoto wa kiume ana sita, aweza hata kuambia wewe nenda, mimi wacha nikae. Na yeye siku ya yeye akienda kwao atakupeleka mpaka maduka makubwa makubwa, supermarket, mfanye shopping ya kumpelekea wazazi wake. Na mke wako siku akienda, hutakwenda kufanya vile vile kumfanyia shopping apeleke kwao. Kwa hivyo kizazi cha sasa, ndio nikaja pale mwanzoni nikakwambia hamtaki ukweli na hamtaki kukaa chini kwenye meza kama vile tunakaa, mkatatua matatizo yenu, ukajua tuna shilingi, shilingi tutailaje, tutaipangaje, tukizaa wakati kama huu tutajenga vipi? Sasa unaona hapo ndipo pako hivi na hivi, ukichunguza sana, na sifurahii kusema hivyo, nasema tu ndio mtu apate mfano wa kujua vile anaweza ishi. Kama huyu alivyomwambia mlete, ni mtoto wa kiume, alisema mtoto aletwe amuone. Utapata huyu mtoto wa kike mahitaji yale amfanyia mtoto wake amempita mume wake. Kwa hivyo anahisi kuwa huyu mke wangu ana mume mwingine ambapo anamsaidia mpaka kumlea mtoto wangu. Akaamua heri ni wamalize. Ye lengo lake alikuwa ataka kumaliza ile familia kabisa, labda wenzake wamcheka, labda wenzake wamzungumzia. Ndiyo nasema mkioana kizazi cha sasa pia usitegemee nyumba yako iongozwe na rafiki, usitegemee nyumba yako iongozwe na familia, maana nyinyi wawili ndio mmeoana. Wacha twende kwa familia, kukiwa na matatizo ya hapa na pale watusuluhishe, lakini yetu ya nyumbani usiyapeleke mbio mbio kabla mjasuluhisha wewe na mke wako, ndio mwayatoa nje. Wacha yatoke nje, unga ukizidi maji.
Shikilia hapo hapo mama. Kamche, mama amezungumza nukta muhimu sana na nashukuru kwamba ulikuwa walialia kwa nini anafinyilia wanawake, lakini pia kwa kina Rashid na kina Mato amefika. Lakini Kamche, najua kuna kitu ambacho unataka kuongezea kutokana na pale mama alipozungumza, lakini huoni kwamba hii mizozo ndani ya nyumba pengine hutokana na kutoaminiana kwa watu wawili, na pengine labda mimi nimekuoa, kwa nini tusiaminiane? Kwa sababu miongoni mwa kitu ambacho Kamche mimi chaweza nifanya nikawa na hasira, lakini mimi nashukuru Kamche, Mwenyezi Mungu amenisaidia mimi maisha yangu yote, na nimeapa hakuna siku nitakuja inua mkono mimi, mkono wangu uno nipige mwanamke, hapana, kwa sababu najua nguvu zangu na za mwanamke ni tofauti.
Tofauti.
Mimi nikikasirika Kamche nitanyamaza, lakini nikiona baridi nzidi najifunika na wewe.
Naam.
Mwamkondo yajipigia debe. Mwamkondo tunajua tushaona tayari yajipigia debe.
Ehe, manake ni haki yako mtoto wangu. Haki yako hiyo.
Mama ameleta nukta nzuri, lakini pia Mwamkondo hapo na nimeona kama amekubaliana na mimi, manake amesema hii taarifa ya huyu mwenye alikuja wa familia yake ni kama ambaye alikuwa yadhani kuna mwanamume mwingine alikuwa yashughulikia.
Naam.
Sasa mama, siona urudi pale pale kwangu kwa wivu kwamba kama haupo na mimi basi pia mwingine hata kushughulikia, ambapo sasa huo ndio wivu, na mimi nadhani hicho ndicho chanzo haswa. Manake kama hatupendani, kama sasa hatuendani tena, wewe ukitoka humu ndani ya nyumba nenda mtoto. Lakini kuna swali moja pia Mwamkondo, sijui mama atueleze, manake ndo hii yenye ambayo tunasema mzazi ana uhuru pia wa kuweza kuona mtoto wake. Sasa hapa mzazi anapotaka kuona mtoto na pengine mlikuwa mumeachana na pengine unahisi kama kuna uhatari ambao pengine nikiacha mtoto wangu akienda na babake ama nikiacha mtoto wangu akienda na mamake, lakini sana sana huwa watoto wako na akina mama. Kwa hivyo huwa ni baba ndo sana sana yuaitisha aweze kuona yule mtoto. Sasa mama, sijui kama pia pengine waweza mueleza mtazamaji vipi kama pengine kutakuwa na wasiwasi wa wanawake kupeleka ama kuruhusu wanaume kuona watoto, maanake huwezi jua yaja na nia gani, kama atakuwa yaja na nia mbaya, nije nimruhusu amwone mtoto alafu kisha afanye mabaya.
Hapo ni bongo lala. Kwa sababu nikikwambia ni bongo lala kuko hivi. Koti inakwambia umwachie mume mtoto afike kiwango gani ndiye amtembelee. Mtoto mwenye timamu ana akili yake. Wewe mumetengana, mtoto mdogo, wewe wataka umpe jukumu mume wako aje kumuona kila leo, na wewe labda yale mliokosaniana nayo ni yenyu wawili, kuwa Kamche siku hizi amepata mwingine, kuwa Kamche siku hizi hanisikizi, ananidharau, kuwa Kamche siku hizi nilimlea lakini miaka yote mwisho anambia nimwache. Kwa Kwa hivyo mume hakuwa ataka kukuacha. Ni wewe Kamche ulitaka kwenda ama uliwachwa na mume. Lazima visanga kama hivyo vitokee. Kuna sheria, kuna wazazi, kuna watu wazima. Mume wangu tumeachana, mimi nataka hivi, mtoto ni wako, umekubali mtoto ni wako. Kitambo mtoto akue, mimi na wewe, kwa sababu tushashikanisha damu, wacha tukutane kwa chifu. Tuwe tunakutana pale kwa chifu, unaona mtoto wako unatosheka, unamuacha. Kama ni lishe, tumia wazazi wako ama tumia wazazi wangu, ama twende kwa serikali. Kuna watu kila mwisho wa mwezi wanakwenda hata police station kuchukua pesa za kukimu watoto wao kwa kulipa school fees, kuavoid hii kuuana, kudhulumu watoto hawana hatia, hawakusema muwazae, hawakuandikia barua. Unaua kiumbe kama kile, wewe utaishi vipi? Kwa hivyo kuna njia nyingi. Ama wewe nenda kwa mamako, mfanyie shopping ya mtoto wako vile unavyotaka, mwache alete mamako ama apeleke kwa mamangu, viletwe. Kamche hapo mtakuwa mmepunguza mambo mengi, na pia utakuwa unampa ule bwana tamaa ya siku moja, acha nimlee huyu mtoto vizuri vile inavyotakikana kikatiba ama kielelezo, tukwaruzane. Kwa hivyo wacha mimi nirudiane na mke wangu, ama wacha akifikisha miaka ile anajijua aje kwangu, kwa sababu hii leo hii atakwambia naja kumuona mtoto. Wewe ukija wajana bwanako, wamwambia babako ule nenda, hata furahi. Na wewe mama, kama umeachiwa mtoto wako, sio mama peke yake au wanaume, hata wake waua wengine. Unakuja unamuo
Lakini mama, visa vingi tumeviona ni wanaume
ni wanaume, kwa sababu sisi wanawake tuna vitimbi, tuna vituko zaidi. Wewe wataka kumuonesha Mwamkondo show off, leo nina mato naja kukuona na mtoto wake.
yaani kama uniangalii vizuri, kuna mwingine pale nje yaweza niangalia vizuri mama. Kwa hivyo kama umenichukua umeniingiza ndani ya nyumba, jua kwamba umechukua ua, na ili ua lazima linyunyiziwe maji kila siku.
Ni kweli,
Kama utakuwa unshindwa, usionee wivu mwenzako kama atakuwa yaweza
ni
Lakini
kunyunyiza maji.
kweli,
kuna kitu kinajitokeza hapa. Mimi na wewe Kamche tushaoana, ama mimi na ule mke tushaoana. Huku kuonyeshana vitimvi kwa nini? Kama ulikuwa unitaki, si ungekwenda tu
ni kwa yes,
Lazima mama, si wewe unayetuambia kila siku lazima penzi lichochewe.
kwa yule ambaye ulikuwa unamtaka.
Sasa mimi nikiona umelala na kuonyesha vitimbi, yani
Lakini sasa
la chochewa
kukuamsha,
kuna vile ambavyo tuweza
na nje.
kukuambia bado nipo.
chochea, kuna vile ambavyo tuweza chochea, lakini usichochee kunionyesha mimi unyonge Kamche bwana.
Sasa mama, mimi point yangu nataka ujue kwamba umelegeza mkono, yaani umeniacha, umenisahau. Kwa hivyo mimi nitakuwa nachocheza. Lakini wewe nani amekwambia naonyesha vitimbi? Manake kama mimi nitakuwa mama, kama mimi nitakuwa navaa vizuri ama navaa nguo ambayo sio wewe ulininunulia, huwezi jua kama nilinunua wapi. Kama ulikuwa unipatia pesa, pengine nilikuwa na save shilingi 5 5 dala dala kila siku mwenyewe na save. Imfika miezi kadhaa na kwenda nunua dera jipya, unaona na dera jipya, wadhani nanunua na mwanamume mwingine. Na wewe umepunguza kuliko kununulia nguo mpya. Wasema naonyesha vitimbi, kwani nilikuwa ninakuja kwako mparare?
Ngoja nikwambie, ni kweli Kamche umekwenda vizuri hapo, kumekosa kitu kidogo, uwazi peke yake, uwazi.
Ninakuja kwako mama mparare. Lakini yeye ashaninulia mkono kuniuliza nani ankununulia ile dera?
Nina home bank.
Nani
Mwambie mme wako nina home bank. Kila leo ukinipa 100, mpenzi wangu, 5 ikibaki natumbukiza hapa, nijinunulie perfume, nijinunulie wanja, nijinunulie makeup, nijipeleke saloon.
Wala mama, mimi unajua simwambii. Mama, sikia mpango ulivyo. Mama, sikiza mpango.
Tayari umemziba mdomo. Ukija umetengezwa nywele kutoka saluni, atasema nini?
Hawezi.
Atakuwa mkware sasa hapo.
Lakini mama wajua nikimwambia kwamba na save daladala niende sala mama nimesave, wajua atasema ah, basi kumbe yuendelea kusave.
Atakuwa mkware.
Hata ninunulie mimi nataka yani usikie ufeel kwamba kama unishughulikii kuna mwingine anaweza kuwa anishughulikia.
Hii daladala ngoja nikwambie, sisi wanawake tuna mbwembwe, napendia hilo, mbwembwe tunazo.
Kwa nini uongo?
Hata mimi hapa mbwembwe ninayo. Tunapenda ufahari, tunapenda sifa. Doti yuko pale leo amekuja na kanyakanya zake za hali ya juu, mbona mimi sina? Kwa hivyo utatafuta chini juu. Mato akikwambia tu twende chai, kunywa kahawa, tayari.
Mama, mbona unitaji?
Nakuta ngoja huko katika foleni huko.
Yaibiwa hiyo mikahawa ya kahawa kwanza.
Sasa wewe ndio mtoto wangu mzuri ambaye uko nyumbani walinda, upewi ukweli, upewi uwazi. Kamche ashakwenda ashandiwa kahawa na mato. Baada ya kahawa ni nini?
Mama, si tuagana.
Shika fea.
Tuagana nawe narudi nyumbani.
Shika lunch utajilia, shika utakwenda nao. Lazima utanua kibeti, utanua vitu vitu. Mume wako ataanza kuuliza zatokapi. Na unajua si wanawake tu tukiulizwa zatokapi, kwani mimi sifanyi kazi na changa kazi yenyewe wafanya, mume wako hujamwambia wapata pesa ngapi. Una ajue mke wangu akiingia na kibeti ama akiingia na kiatu ni halali yake, ni pesa yake.
Yanji sahau mama, sitafutie
Sisi hatutaki kutoa uwazi wanawake mara nyingi, na si ndio tunafanya uume zetu
Umekuja na nukta nzuri, hamtaki kutoa.
hatutaki kutoa. Ukimtajia mtu atakwambia kitabu cha Mungu kimesema, kweli kimesema, lakini kama wewe umekubali kuoleka, ndio ni zako kabisa, dini imesema ni zako, lakini huwezi.
uwazi wa nini?
Tumefika pahali mpaka mume wako atatiwa ndani kwa sababu ya deni. Simtoi pesa zake, alikuwa akifanyaje? Zangu mimi sizitoi.
Naenda mtoa, lakini atanilipa.
Unaona, tumeruka hapo. Aya, uko wewe mme wako waona na suruali moja shati moja, yuatulisha, atulipia nyumba, anaeka token, anafanya mambo yote, anashughulika.
Atanirudishia pesa zangu.
Ndio
Wewe huwezi toa hata peni lako kumstiri mume wako.
Mwanamume jasho mama.
Pesa zako zote mamako peke yake. Tena mamake bwana ndio kuzalia bwana, umtaki kumjua. Senti zako ni zako, ni zako, ni zako. Unaona, sasa pale siku moja na wewe unajua mwanaume pia hajatolewa nyongo.
kweli.
Atahisi atakaa na hii nyumba. Unaambiwa hii dunia, nyumba hii kubwa ni dunia. Usikate shauri kabla hujakwenda futi 6.
Mama, shikilia hapo hapo. Mwelekezi wetu upande wa pili atuambie muda wetu haunasi. Sasa tumebakisha dakika ngapi? Dakika 3. Kamche moja, yangu moja, ya mama moja. Nikianza na Kamche. Kamche, maswala haya tunayasuluhisha vipi ndio katika siku za usoni tusiwe na visa ambapo mwanamume atamuua malaika wa Mungu ana hatia, atampiga mke wake akifahamu kwamba nguvu zake na za mke wake ni tofauti. Suluhu la kudumu ni lipi dadangu?
Ukiachwa kubali kuachika. Yaani kama mapenzi hayapo tena, hayapo, hayapo, hata ukapanda juu ukarudi chini, kama yankwisha, yankwisha. Jamani, tukubaliane. Mimi nikienda ukiniona nang'arishwa na mwingine, wewe ulishinda kuning'arisha. Ukiona wivu, punguzeni wivu, punguzeni wivu. Kama wanipararisha kwako, nikienda kwingine akining'arisha babake, punguza wivu.
Ndio.
Mama. Nasema makosa.
Hujasema makosa, umesema kiupande wako kibinafsi. Lakini mimi hutamwambia ikizidi usizae naye, kwa sababu itakuwa rahisi wewe naye kuepukana na mwamwezi onana. Lakini mradi muna mtoto pale, jua huyu ndio nitaolewa, nitakwenda kule, nitakwenda, lakini bado ana right na mimi kwa sababu nimemzalia. Jambo la pili, ukweli ni kitu muhimu. Makosa tuyaweke juu ya meza. Utapata saa ingine wake wanaachana na waume zao kwa kitu kidogo, kitu kirahisi ambacho mnaweza kaa chini mkakitatua, mnaweza kaa chini mkapendana. Na wewe pia mwanaume, sisi wanawake Mungu alitutunuku akatupa neema zote. Sisi ni peremende ya mume. Hawe tana hasira.
Kazi yetu ni kumumunya tu.
Awe na hasira vipi? Uwe umemsoma mume wako, jambo la kwanza umemjua vizuri. Akikasirika kwenda chini, akija na unyonge, ana furaha, labda kazini amekwaruzwa kidogo, jua maneno matamu ya kumtamkia. Yote hayo hayafikishani watu kuuana ukimjua mume wako vizuri. Hapa ni vile tu nyinyi kizazi cha sasa hamjuani vizuri. Wewe leo tushikane tuoane, sikujui vizuri na niko ndani ya nyumba sitaki kukusoma, nikujue vizuri, tutafikishana hapo kwa kuuana.
Wengine waficha kucha mama.
Lakini wewe ukiwa ndani ya nyumba, mke umemjua mume wako, hata siku ya adhabu yeye ataka kukuinulia mkono, utakuwa umemjua na atakupata kwenu. Sisi wa zamani atakupata kwenyu akufate, uulize umefata nini. Mume akikufata, oh, Wewe kwa nini ulitoka nyumbani? Waambia wazazi, nimemuona kiwango kile alifika, alikuwa ataka kunipiga.
Asante mama, asante, asante sana mtazamaji.
Mama wengine lakini huwa waficha kucha.
Weka mtu usianze tena.
Wajaribu kumsoma, jaribu kumsoma lakini upati. Ukiingia ndani ya ndoa miezi 6 za tolewa zote.
Tushamaliza. Tushamaliza, weka mche. Weka mche, tushamaliza. By the way, kabla sijamaliza kipindi, mama, nimepewa salamu zako na nikaambiwa nikuletee. Kuna shabiki wetu sana anasema yeye akikosa Kudzacha huyo mwana kichwa, ameniambia nikusalimie. Anaitwa Athmani ama Asu, anasema pale Biafra alikuwa mkimuita coaches. Unamkumbuka mama? Basi ameniambia nikusalimie. Kwa hiyo ukionekana Mwamkondo salamu anzilete utasemaje?
Anzileta, nampa salute.
Asante sana.
Yeah.
Kamche wewe nakusalimia mimi tu. Kamche tufungie basi.
Haidhuru, wivu tu ndio ujaza. Wivu kama huu wa Mwamkondo, wivu kama huu wa Mwamkondo ndio tumetoka kuzungumzia hapa.
Sasa waona wewe
Waona mama.
Nimekwambia tufungie, acha siasa mingi.
Sema mama anajuza kizazi cha sasa vizuri, ndio kapata salama. Usiweke wivu. Waona kila kitu ni kuweka akili chini.
Haya. Nazipokea Mwamkondo, lakini mimi salamu si za mdomo tu, fanye mambo. Leo Friday. Haya mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Mimi na mama tutakuwa tunaondoka katika studio hizi, lakini Mwamkondo atakuwa anarudi na mbiu za siasa akiwa na seneta mteule wa kaunti ya Tana River, Danson Mungatana. Amekuwa nje ya siasa kwa muda mrefu, lakini na imani kwamba unataka kujua alikuwa wapi na alikuwa anafanya yepi, vile vile na mchanganuzi wa masuala ya siasa. Lakini mimi na mama hapa ndo tunatia kikomo. Kwa niaba ya wote waliotayarisha kipindi hiki, niruhusu nikuage, lakini tufanye vivi hivi tena Ijumaa ijayo. Lakini nakukumbusha tu, mume ukiachwa achika.